Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo Simba wamedhamiria kufanya vizuri na ndiyo maana tunaona wameweza kuingia katika dirisha la usajili kwa ajili ya kutafuta wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuwa na profile kubwa kwa ajili ya kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuwa tishio kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo ikumbukwe Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na michuano ya ndani kama ligi kuu ya NBC, kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA. Kwa hiyo ni lazima wawe na kikosi kizuri, kikosi ambacho kitakwenda kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa tishio barani Afrika. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa kumaliza usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ni Thapelo Maseko. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa katika bara la Afrika na ni miongoni mwa mchezaji mwenye profile kubwa, ambapo mchezaji huyu tunaona ana uwezo wa kucheza eneo la fullback namba 3. Thapelo Maseko ana uwezo wa kucheza eneo la kiungo namba 10, vile vile ana uwezo wa kucheza kama winga namba 11, na ikumbukwe mchezaji huyu anatumia mguu wa kushoto. Fahamu Thapelo Maseko ni mchezaji mwenye umri wa miaka 22, anasifika zaidi kwa kuwa na kasi na ni miongoni mwa mchezaji mwenye skills. Msimu uliomalizika yani 2024 2025 alikuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns ama the Brazilian kutokea pale nchini Afrika Kusini, ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kubeba tuzo ya michuano ile ya African Football League ambapo aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni tishio kweli kweli pale barani Afrika. Sababu za mchezaji huyu kutaka kujiunga na klabu ya soka Simba ama kusajiliwa na Simba ni kutokana na kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokana na uwepo wa mchezaji Ribeiro ambaye amekuwa ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kumbukwe mchezaji huyu vile vile tunashuhudia mara kwa mara amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Afrika Kusini ama Bafana Bafana, na ikumbukwe alianza kucheza soka lake la kulipwa akitokea katika klabu ya soka ya SuperSport United iliyopo pale nchini Afrika Kusini, na tunashuhudia alianza kucheza soka la kulipwa mwaka 2021. Mwaka 2023 alijiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na huu ulikuwa ni msimu wake wa pili, lakini kutokana na mchezaji huyu kushindwa kupata nafasi ya kucheza, basi ameweza kufunguka kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, na changamoto hii ni kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba kutokana na uwepo wa kocha Fadlu Davids ambaye ameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu moja kwa moja direct. Ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli na tishio barani Afrika kutokana na ubora wake alionao. Na ikumbukwe kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kufunguka kama kwa upande mwingine mambo yatakwenda sawa, basi kuelekea katika msimu ujao atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba na ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli katika bara la Afrika, kwa sababu tunamshuhudia vile vile amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Afrika Kusini. Faida ambayo Simba wataipata kwa mchezaji Thapelo Maseko ni kwamba mchezaji huyu ana uzoefu mkubwa na michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo atakuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na uzoefu wake wa kuchezea klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hana pressure, kwa hiyo ataweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Faida nyingine ambayo Simba wataweza kuipata ni kwamba bado huyu ni kijana mdogo, ukiangalia umri wake bado ni kijana mdogo, miaka 22, alafu tena anasajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo itakuwa ni project nzuri ambayo Simba watakwenda kuianzisha chini ya mchezaji THAPELO Maseko ambaye thamani yake kwa mujibu wa Transfer Market, kwa mujibu anadau thamani yake ni zaidi ya bilioni 1.5 kwa fedha za Kitanzania. Lakini ndio hivyo, Simba wamefanya biashara na Mamelodi Sundowns na mchezaji mwenyewe pia amevutiwa na project ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tuambie neno la comment kwa upande wako, Simba kumsajili THAPELO Maseko, kama mshabiki wa Simba wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama umefurahishwa, like video yetu ili tuende sawa.